فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni ipi hukumu ya kufanya chakula ndani ya msikiti baada ya aqdi ya ndoa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab: almasajidu innama buniyat lilibada. Jawabu ni kwamba misikiti hapana shaka kwa hakika imejengwa kwa ajili ya ibada, kasalawat wa aljalasat alilmiya wa ghayriha min al'amali allati hiya fi al-asli qurbatun yataqarrabu biha al-'abdu wal-'ibadu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile mfano wa ibada ya sala na ibada nyingine za dhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na vikao vya elimu na mengineyo katika mambo ambayo asili yake yamewekwa kuwa ni vikurubisho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-aklu fi al-masjidi fal-aslu fihi al-man', amma kula msikitini asli ni kuwa hairuhusiki, asli ni kuwa hairuhusiki kwa sababu ni kinyume na malengo na makusudio ambayo imejengwa misikiti kwa ajili hiyo. Amma idha iqtadat alhajatu ila dhalik, ama ikitokezea kuwepo haja ya kufanya hivyo, ka an yakuna fi lmasjidi mu'takifuna fihi haythu la yakhrujuna ila ghairi almasjidi lilakli muraatan liadabi wa shuruti li'tikafi fahadha mimma yubahu fihi shar'an. Ama ikiwepo haja maalumu ya kufanya hivyo, kama vile mfano wakiwepo watu msikitini kwa ajili ya itikafu, wao wanaweza kula mule ndani ya msikiti kwa sababu ya kuwa wanachunga masharti ya itikafu ya kutotoka kuelekea nje ya pale ila kwa kadri ya haja au dharura. Lakini vile vile na wao inalazimika kwao kuchunga haki ya msikiti na kutosababisha kufanyika yale ambayo yamekatazwa kufanyika katika msikiti, lianna almasjida baitullah wa baitullahi ahaqu an yuhtaram, kwa sababu msikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyumba ya Allah ina haki ya kupewa heshima ya aina yake. Ama ma yafalu nnasu fi al-a'rasi ba'da aqdi az-zawaji min tawzi'i al-at'ima wal-luhumi wal-ma'kulat wal-mashrubat fahadha mimma yanbaghi tajannubuh. Ama vile ambavyo wanafanya baadhi ya watu baada ya aqdi ya ndoa au baada ya kufungishwa ndoa, wanagawa vyakula na kuanza kuliwa ndani ya msikiti. Ima wanagawa chakula kama vile wali, karuz walmakulat al-ukhra walmashrubat, na vyakula vingine au vinywaji wanakula watu ndani ya msikiti. Hiyo inapelekea kuleta madhara katika msikiti. Kwa hivyo inalazimika kujiepusha na hilo kadri inavyowezekana, kaepushwa kufanyika hivyo katika msikiti, kwa sababu kwanza inapelekea kuvunja ile adabu ya msikiti katika masala ya kupandisha sauti na kuzungumza watu hadithu dunia, mazungumzo ya kidunia zaidi. Mazungumzo ya kidunia yamekatazwa katika msikiti kufanyika, lakini vile vile rubama tatasaqatu futatu tuami dakhil almasjid fatuaddi ila tawsikhi almasjid badala tandhifihi. Na vile vile kula ndani ya msikiti inaweza kupelekea kuanguka baadhi ya punje za vyakula, vipande vipande vya chakula vinaweza kuanguka katika msikiti vikapelekea kuchafua makani sala, sehemu ya kusalia watu, na kuudhi watu birawaiha al-at'ima qad tuudhi an-nas ba'da dhalik. Vile vile kupelekea kuenea harufu ya chakula ndani ya msikiti, na mwisho yote inapelekea kuwaudhi hata watu wengine wanaohudhuria kufanya ibada. Kwa hivyo asli ni kuepuka kufanya hivyo, na ikiwa hapana budi kwamba paliwe katika eneo la msikiti, basi watu wafanye hivyo, lakini nje, pembezoni mwa eneo la msikiti.
Kasahati almaftuha almulhaqa bisahati almasjid, kama vile maeneo ya wazi yaliyo pembezoni mwa msikiti naweza kutumika kwa kazi kama hiyo ikiwa kunahitajika kufanyika hivyo, lakini asli ni kwamba watu waepuke kufanya hivyo, na ikiwa watajenga ukumbi maalum kwa ajili ya kufanya karamu kama hiyo, basi hiyo ni aula, na ziko baadhi ya nchi wamefanya hivyo na imekuwa ni bora zaidi. Ndoa inafungwa msikitini, baada ya hapo wanaingia watu pembeni ya msikiti, pana ukumbi umejengwa. Hiyo ni aula zaidi kufanyika kuliko kufanyika ndani ya msikiti. Hiyo ni kukiuka taratibu za ibada na asli ya hikma na makusudio ya kujengwa misikiti. Wallahu ta'ala a'lam.